Metric tons of foodstuff made up of sorghum, beans and cooking oil across three sub-counties where they operate.
Serikali ya kitaifa na haswa Wizara ya Mazingira inakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 2 baada ya zaidi ya miche 10,000 ya miti iliyokuwa imepandwa kwenye msitu wa Kirisia, kaunti ya Samburu, kung'olewa na watu wasiojulikana. Familia zilizokuwa zimefurushwa kwenye msitu huo kutoa nafasi ya kuhifadhi zimekana kuhusika na tukio hilo. Hata hivyo, inadaiwa kuwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wamekuwa wakiwachochea walowezi wa msitu huo kukaidi agizo la serikali la kuhama msitu huo.
Hakuna mtu ataishi misitu. Wakati tunaenda kulisha nyasi, tutaenda kwa mapangilio. Tutapanga vile sitaingia misitu, tutapanga mahali ile sitachunga ng'ombe na mahali ile ambayo mamiti imemea ng'ombe hakanyangi. Tutasaidiana na watu wetu wa forest kulinda misitu yetu.
Misitu yetu yani tulikuwa tumeamua kutoka sisi wenyewe, bali sasa kuna watu, wakati sisi tulitoka zaidi ya watu 1000 wametoka kwa hii msitu, kuna watu nusu walikuwa wamebaki na sio tena wenyeji wa hapa hivi, wanakuja kuharibu hizi miti. Sisi tumeamua, tumesema tafadhali serikali mtusaidie, sababu hatutaki kuondoka hapa. Kama mwenye alikuwa anaishi hapa ameenda, ametoka kabisa, ameenda nyumbani kwake huko.
Wanasiasa kidogo wanashoshea na wanashoshea wananchi ambaye they are very innocent. Na mimi naomba serikali ifuate hawa, kwa sababu sasa sisi sijui tutahusia forest wapi, kwa sababu mtu anashoshea na yeye anaishi Nairobi na anashoshea wananchi ambaye wako na shida hapa, ni mbaya sana. Anatumia pesa, serikali inabomoa nyumba leo, yeye anatumia pesa ajenge ingine mpya.
Hii misitu haiwezi faulu kama watu wako ndani, mpaka hii watu watoke nje ndio sisi.